Wa umisonari ni mwezi wa Mama Bikira Maria.
Tusali.
Tusali rozari kuomba amani mioyoni mwetu. Tusali rozari kuomba amani nchini mwetu.
Tusali.
Tusali rozari kuomba amani ulimwenguni.
La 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 li la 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 li la li la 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 la.
Mama Maria ni mama yake Yesu Kristo, ni mama aliyejaa neema nyingi.
La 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 mamo
Mwezi wa 10 ni mwezi wa umisonari, ni mwezi wa Mama Bikira Maria.
Mwezi
Mwezi wa 10 ni mwezi wa umisonari, ni mwezi wa Mama Bikira
Oh, tusali.
Tusali rozari kuomba amani mioyoni mwetu.
Tusali.
Tusali rozari kuomba amani nchini mwetu.
Oh, tusali.
Tusali rozari kuomba amani ulimwenguni.
Basi napenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kushukuru uongozi wa kanisa Tanzania, tukiwa na maana Baraza la Maaskofu Katoliki ambao ndio wameturatibishia utaratibu huu wa kusali rozari katika kanisa la Tanzania. Na tunaye mwenyeji wetu katika uratibishaji huo, mkurugenzi wa PMS, mkaimu mkurugenzi wa PMS ye taifa, Father Alfred Kwene, akija kuwakilisha ofisi ya PMS taifa na kanisa la Tanzania kwa ujumla kama mratibishaji kiongozi. Vile vile basi kwa jimbo kuu la Dar es Salaam ambao ni wenyeji katika uongozaji wa rozari hii, Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amemtuma kwetu Chancellor wa jimbo kuu la Dar es Salaam kutuongoza katika ibada hii ambayo tutaunganika na watoto wote Tanzania kutokea hapa Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam, na sisi tutakuwa waongozi wa rozari, lakini tukishirikiana na majimbo kadiri ilivyoratibishwa. Hivyo basi nitumie nafasi hii sasa kumwalika Baba Alfred Kwene amsindikize Baba Chancellor kwa ajili ya kutuanzia ibada hii ya Rozari Takatifu kwa neno fupi, na baadaye atabariki na kuwasha mishumaa. Hivyo basi pia tutamwomba kwa wale walionunua pia rozari zibarikiwe, na wewe ndugu zetu walio kule kanisani, basi niliomba baba paroko akawa amebariki rozari zao na mishumaa ile ambayo itawashwa. Tutapeana tena utaratibu mzuri zaidi wa kuingia kanisani, sisi kwa wawakilishi kutoka kwenye groto hili la Mama Bikira Maria. Tunapoelekea kanisani, basi tutapeana utaratibu kwa wachache wetu, mishumaa yao itakuwa ina wote itakuwa inawaka mishumaa yetu mpaka pale mlangoni, lakini wachache wataingia na mishumaa yao ikiwaka kusindikiza mshumaa huu mkubwa pamoja na sanamu ya Mama Bikira Maria. Na hiyo mishumaa napenda kuwaambia tena, tutawatangazia mwishoni kuwakumbusha, hii muende nayo mpaka nyumbani na iwekwe mahali pale ambapo tunatumia kwa kusali, na iwashwe kwa sala tu. Mmenisikia eh? Itumike mnaposali tu, isitumike kwa shughuli nyingine, ni kwa shughuli ya sala. Kwa hiyo itakuwa itawekwa pale kwenye kimeza, altari ndogo ambayo tunaweka nyumbani kwetu, basi tutakuwa tunatumia wakati wa kusali. Baba Alfred Kwene, naomba baba umsindikize Baba Chancellor aje atufungulie na kutuongozea ibada yetu hii ya hija, tukiunganika pamoja na watoto wote Tanzania. Karibu baba.
Wamisionari mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la kimisionari. Kama alivyodokeza Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashirika ya Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, naitwa Padre Alfred Kwene na leo ninawakilisha ofisi yetu ya mashirika ya Kipapa Taifa. Tumeambatana pia na Sister Anna Gladness Mruma ambaye ni mratibu wa shirika mojawapo la mashirika ya Kipapa, yani shirika la Utoto Mtakatifu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia zawadi ya siku ya leo tunapokusanyika pamoja na watoto milioni 1 kusali rozari. Mashirika ya Kipapa yanajisimika katika nguzo kuu mbili. Nguzo ya kwanza ni sala na nguzo ya pili ni ukarimu. Kumbe leo tunamshukuru Mungu anayetupatia nafasi ya kujibu matakwa ya nguzo ya kwanza ya sala. Tunasali tukiungana na watoto kokote nchini Tanzania na sisi wana Dar es Salaam kama viongozi. Tunasali ikiwa ni Jumamosi inayotangulia Dominika ya Misioni. Kwa mwaka huu Dominika ya Misioni ni siku ya kesho tarehe ya 13 mwezi wa 10. Pamoja na nia hiyo ya jumla ya rozari hii ya kuombea umoja na amani kikanisa, tunajisimika pia katika mwaliko na ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa mwaka huu kwa Dominika ya Misioni. Ujumbe wa mwaka huu wa Dominika ya Misioni tunaiadhimisha kesho ni kwamba mtakuwa mashahidi wangu. Matendo ya Mitume 1:8. Ni mwaliko kwa kila mmoja pasipo kujali umri kuitikia wito wetu kama wabatizwa wa kuwa mashahidi wa Injili. Na ndivyo tumeimba, umebatizwa umetumwa, na basi tumebatizwa na tunatumwa kuwa mashahidi wa Injili. Tunapotimiza wajibu huu wa kuwa mashahidi wa Injili, tunaalikwa kumtegemea Mungu, kwa sababu shahidi kazi yake ni kuushuhudia ukweli, na kazi ya kuushuhudia ukweli si rahisi. Itawezekana tu kwa kutegemea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe vile ambavyo mitume walialikwa kukaa wakingoja zawadi ya Roho Mtakatifu, hata sasa na sisi tunaalikwa katika kutimiza wajibu wa kuwa misionari kutegemea nguvu ya Roho Mtakatifu. Watoto ambao mnasali leo, mjione kuwa na ninyi ni waalikwa wa kauli mbiu hiyo ya mtakuwa mashahidi wangu. Utoto Mtakatifu mnajisimika katika mtoto amwinjilishe mtoto mwenzake, mtoto amsaidie mtoto mwenzake. Kumbe tunaanza kujibu takwa hilo la kuwa mashahidi miongoni mwetu sisi watoto. Basi muombe Mungu atujalie tuweze kuwa mashahidi waaminifu. Tumwombe Mungu atujalie wakati mwema katika sala yetu hii ya leo, ambalo litakuwa ni tendo la ushuhuda wetu wa kiimani. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumwalika mwenyeji wetu kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Vincent Mpwaji, atuongoze kwa rozari yetu ya leo. Karibu sana Baba Vincent.
Basi tutaanza na kubariki mishumaa pamoja na rozari. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, wewe ulimtuma mwanao ulimwenguni awe Mwokozi wetu, atukomboe, na yeye ndiye mwanga ambao unatuangaza daima katika maisha yetu. Tunabariki mishumaa hii, tukuomba baraka yako ituongoze, ili daima tunapotumia mishumaa hii inapokuwa imewaka iwakilishe huo mwanga wa Kristo, na mwanga huo uangaze maisha yetu. Bariki pia rozari hizi ambazo watoto watazitumia, ili daima wanaposali rozari wakitafakari matendo makuu ya wokovu wetu, waweze kuwa kweli wamisionari hodari wa kuyaeneza yale yote ambayo Roho wako anatujalia kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kwa ajili ya wokovu wetu sisi wenyewe na kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Maria, endelea Maria mama, tunakuomba endelea
Kutuombea.
Oh.
Endelea, tunakuomba, endelea kutuombea sana. Endelea kutuombea. Mama yetu wa shauri njema, endelea kutuombea.
Maria mama,
Tunakuomba, endelea kutuombea.
Kutuombea.
Mama yetu kimbilio letu,
Endelea kutuombea.
Mkabidhi mmoja wa watoto hawa.
Kabla ya kwenda kuwainjilisha wengine, hivyo tumebatizwa
na kutumwa
kuwatangazia.
Basi tunashukuru katika rozari hii tuko na Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Askofu Ndizeye. Tunashukuru sana Baba Askofu kuwa pamoja nasi. Baba, tunashukuru kwa ajili hiyo, na baadaye Baba tutakuomba kwa ajili ya baraka. Baba Chancellor atakukaribisha kwa ajili ya kutubariki. Tunaanza maandamano ya kuelekea kanisani.
wapate Wapate wokovu.
Mwezi wa 10
Na kila mwaka ni mwezi wa misioni ambapo tunaombea ueneza.
Naomba kwaya wawe nyuma ya
Habari njema ili watu wote wapate watie moyo wainjilishaji wote wasichoke kutangaza habari njema, kuwatangazia watu habari njema ili watu wote wapate Tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema. Kwako mama yetu, tunakuja mbele zako, tunaleta maombi yetu kwako.
Mama yetu
mtakatifu sana, endelea kutuombea. Mama yetu shauri njema, endelea kutuombea.
Oh Maria, Mama yetu, kimbilio letu, endelea kutuombea. Mama yetu, tumaini letu, endelea kutuombea. Maria, Maria mama, tunakuomba. Oh Maria, Maria mama, tunakuomba kutuombea.
Waalika kwa hali ya utulivu. Tukibaki katika hali ya utulivu tunaweza nafaa kupiga magoti, basi tufanye hivyo. Baba Chancellor atuongoze kwa Rozari Takatifu, nasi tuunganike na waamini wenzetu kwa umri mbalimbali, tukiwatangulia sisi na umri mdogo ambao kanisa linalokuwa Tanzania nzima, tukiongoza Baba Chancellor. Kwa hiyo naomba utulivu, na wakati wa Baba na kualika tuanze Rozari Takatifu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Na wakati wa Baba na kualika tuanze Rozari Takatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Muombe Mungu atuzidishie imani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Naye atuzidishie matumaini. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Naye atujalie mapendo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twasifu milele. Damu ya Kristo.
Mafumbo ya furaha. Tendo la kwanza, malaika anampasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa Mkombozi.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Mama Maria, kwa maneno haya ya malaika alikuamkia na kukutangazia kuwa umechaguliwa kuwa mama wa Mkombozi. Mungu ametuchagua nasi watoto kuwa watangazaji wa amani kwa ulimwengu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuwasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu,
Ee Yesu mwema,
utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Matendo ya furaha. Tendo la pili. Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Mama Bikira Maria baada ya kutangazwa kuwa atakuwa mama wa Mungu kutoka kwa malaika, umeenda kumtembelea Elizabeti binamu na kumsaidia. Ulimpeleka Yesu katika tumbo lako ambaye ndiye ukombozi wetu. Ndiyo maana nyumba ya Elizabeti imejazwa na furaha na kubadilishwa. Tunataka dunia hii, nchi yetu na maisha yaweze kubadilishwa na kumwelekea Mungu na kujazwa furaha.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Anazaliwa Betlehemu. Yesu Kristo ulikuja duniani kwa njia ya kujinyenyekeza, hasa ukawekwa horini ili kutuokoa na umebaki nasi milele. Tunakushukuru Mama Bikira Maria, ulitayarisha hori la Betlehemu, tayarisha mioyo yetu ili iweze kuwa na upendo kwa rafiki zetu na ndugu zetu. Tupe ushujaa wa kuwapenda adui zetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu,
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
tuombee sasa
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Wakati Yesu alipopotea, Mama Bikira Maria ulimtafuta bila kuchoka kwa siku tatu. Mama Maria, watu wengi wamempoteza Yesu na hawana amani, furaha na mapendo. Tunakuomba utusaidie ili sisi kumtafuta yeye ili tuweze kuwa na furaha.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salamu Malkia, Mama
Uzima tulizo na matumaini salamu, tunakusihi ugenini hapa, sisi wana wa Eva tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzaa mbarikiwa wa tumbo lako, e mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Na kutumwa
Tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema, ili watu wote wapate wokovu. Tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema, ili watu wote wapate wokovu.
Wapate wokovu.
Sisi ni uzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tunapaswa kuishi kwa kujiinjilisha wenyewe kwanza, kabla ya kwenda kuwainjilisha wengine. Hivyo tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema, ili watu wote wapate wokovu.
Wa 10 kila mwaka ni mwezi wa misioni, ambapo tunaombea uenezaji wa imani. Tushikamane na Baba Mtakatifu kwa majitoleo yetu kwenye uinjilishaji. Tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema ili watu wote wapate wokovu. Tumebatizwa na kutumwa kuwatangazia watu habari njema ili watu wote wapate wokovu.
Litania ya Bikira Maria. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Baba wa mbinguni Mungu, utuhurumie. Mwana mkombozi wa dunia Mungu, utuhurumie. Roho Mtakatifu Mungu, utuhurumie. Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, utuhurumie. Maria Mtakatifu, utuombee. Mzazi mtakatifu wa Mungu, utuombee. Bikira mtakatifu mkuu wa mabikira, utuombee. Mama wa Kristo, utuombee. Mama wa neema ya Mungu, utuombee. Mama mtakatifu sana, utuombee. Mama mwenye usafi wa moyo, utuombee. Mama usiye na doa, utuombee. Mama usiye na dhambi, utuombee. Mama mpendelevu, utuombee. Mama mtaratibu, utuombee. Mama wa shauri jema, utuombee. Mama wa Muumba, utuombee. Mama mwongozi, utuombee. Bikira mwenye utaratibu, utuombee. Bikira mwenye hekima, utuombee. Bikira mwenye sifa, utuombee. Bikira
Mara moja
Kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, aliyeomba msaada na maombezi yako. Kwa matumaini hayo ninakukimbilia wewe, Ee Mama mkuu wa mabikira, ninakuja kwako, nasimama mbele yako nikilalamika mimi mkosefu. Ee Mama wa neno la Mungu, usiyakatae maneno yangu, bali upende
kuyasikia na kuyasikiliza.
Amina.
Tumaini letu mama, mama, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria,
Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Yetu Maria,
Tunatumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusaidie, utusaidie sisi wanao.
Tumaini,
Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Tumaini,
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Yetu Maria.
Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashindwa tukiwa peke yetu. E mama, utusaidie kuvishinda vishawishi.
Tumaini,
Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Tumaini,
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu.
Tunaokimbilia ulinzi wako.
Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Mwezi wa 10 ni mwezi wa umisionari, ni mwezi wa Mama Biki. Imba mwezi
Ni mwezi wa misionari, ni mwezi Bikira Maria.
wa Mama Mwezi
Mwezi wa 10 ni mwezi wa misionari,
ni mwezi wa Mama Bikira. Tusali
Tusali
Rozari kuomba amani mioyoni mwetu, tusali, tusali kuomba amani nchini mwetu, tusali, tusali
Rozari.
Ulimwengu